Mambo Chausiku, naomba nyanya za 500. Mbona una gongo tena? Umeteleza nini? Maana hizi mvua.
Si bora ningeteleza.
Kwani wewe ndo unatengeneza sheria za humu ndani? Hata kama ulichelewa kufunga genge, kwa nini unijulishi? Unajua unatakiwa kunijulisha kila kitu utakachokifanya ukitoka hapa. Utakuwa unafanya umalaya wewe.
Alo mama, mimi napitia manyanyaso mengi mama. Naomba tu nirudi nyumbani.
Chausiku mwanangu, hauwezi kurudi nyumbani. Ukirudi nyumbani itakuwa aibu kwako na familia yako.
Ningebaki shule, nisingepitia haya. Sasa ningekuwa naingia chuo kusomea uhandisi.
Takriban moja kati ya wanawake na wasichana watatu hupitia unyanyasaji wa kimwili au kingono maishani mwao. Ndoa za utotoni ni dhihirisho la ukatili huu. Kumbuka, ndoa za utotoni zinamnyima mtoto wa kike utoto wake, elimu, uchaguzi wa maisha, sauti na ndoto zake. Lakini pia ukatili kutoka kwa wapenzi wa karibu umekithiri kwenye jamii zetu. Ukatili huu unaweza kuwa wa kimwili, kihisia, kisaikolojia au unyanyasaji wa kingono. Jamii, tuungane pamoja kukemea ukatili wa kijinsia.